Okay, karibu sana kupitia ujasiriamali, kupitia uchumi, kupitia biashara. Leo tuna somo fupi jinsi ya kutengeneza crisps. So nitakufahamisha vitu viwili. Kwanza jinsi ya kutengeneza kabisa na jinsi ya kuunda kwa kutumia mashine. Mimi naitwa Mohamed Gawaza, ni mjasiriamali. Na kipindi hichi issue ya ujasiriamali ndio issue ambayo imeshika kasi sana. Ukizungumzia vitu ambavyo vinaingizia watu kipato kipindi hichi, huwezi kuacha issue ya ujasiriamali. So kwa mimi nikaamua ni invest moja kwa moja kupitia upande huu. Na leo nataka nizungumzie crisps hizi hapa. Hizi ni potato crisps, ni crisps ambazo zinatokana na zao la viazi. Na hii unachokiona hapa ni baada ya kutengenezwa. Ishatengenezwa, ishafanyiwa package, ndio inakuwa kistaili kama hii. Kwanza inatakiwa uwe na mashine garnish adjustable slicer. Hizi ndio mashine ambazo zinatumika katika kutengenezea crisps. So kwa ambaye yupo mkoani anaweza akaipata mashine hii kwangu mimi hapa. Aliye Dar es Salaam, mimi nipo hapa Tabata Mwananchi. Inawezekana tukafanya mawasiliano kama anapelekewa au kama anaijia hapa. Mashine hii inauza shilingi 25,000. So you cannot make au produce crisps without this machine. Hawezi kutengeneza crisps kama hauna mashine hii. Labda otherwise utumie kisu. Na unapozungumzia mashine, anything which simplify work, chochote kile ambacho kinarahisisha kazi, basi hiyo ni mashine. So hata hii mashine inarahisisha kazi. Kwa mtu ambaye anawezekana akatumia kisu, anaweza kamenya ndoo tuseme ndoo 20 za viazi kwa siku, lakini kwa mtu ambaye atatumia mashine hata ndoo 100 ni kawaida tu, kwa sababu ni mashine inarahisisha kazi, kwa hiyo huwezi kubishana nayo. So kama upo interested, mashine za crisps unazihitaji, za miogo, za ndizi, za viazi, nipigie kwa ajili ya kupata mashine hii kwa gharama shilingi 25,000. Hatua ya mwanzo ni kuosha viazi, kuosha viazi kisha unaingiza mashine yako na vicharanga kama hivi, kupata zile slices ndogo ndogo ambazo zilikuwa zinahitajika katika utengenezaji wetu wa crisps. Na hiyo unachokiona ndo hatua the first stage katika production ya crisps. Na baada ya hapo tutaingiza katika mafuta, manake tutavianika, tutavikausha, tutatia ule unga wa manjano kwa ajili ya kuleta ile rangi ya manjano. Kama mwingine whatever, kama ana binzari inawezekana katia binzari, na chumvi huwa tunatia mwishoni after the process. So tutaeka leo jikoni ile ya kukaangia, then tutatia mafuta, na after mafuta kuchemka ndo hatua itakayofuata ni kumimina viazi vyetu katika mafuta. So this process unaiona ilishafanyika kwamba mtu alianza hiki akafanya hiki. So unavyoona unachukua hii video, maana yake nilishaandaa hizo vitu vyote mwanzoni. Nilishaosha hivyo viazi, nikavikata na ile machine, nikavitia ule unga na nikaanika, na baadaye nikaja kufanya package, ndio kitu kaja kuwa kama hivi. So unaikula ujue kwamba mwanzo ilipitia huku, ilipitia huku, na issue muhimu zaidi ni issue ya usafi. Sasa kwa mtu ambaye hafahamu jinsi ya kutengeneza, anawezekana akapata soft copy ya kitabu changu cha Mjasiriamali Mbunifu. Ndani ya kitabu hichi tumezungumzia kwamba anataka atengeneza, anatakiwa apitie hatua hizi, apitie hatua hizi mpaka bidhaa inakamilika. So give to you. Kama unahitaji nipigie tu namba zangu za simu 0718567689 au 0684863138. Kuna mambo mengi humu, kuna hizo batiki, mishumaa, chaki, mapishi hayo. Kitabu hichi kinauzwa shilingi 7,000 tu, Mjasiriamali Mbunifu, na kitabu kikubwa kinauzwa shilingi 10,000. Kwa hiyo kipi unakihitaji unatumia.